Kueleza maneno wewe mwenyewe unakumbuka, na ndio maana kaloka Naomi. Muda mrefu Morrison hatuonani, kesi gani imekuleta kwangu Jangwani? Karibu nikupe kiti, nieleze nini papa. Morrison akaanza kulia, oh, na kushindwa kuongea. Hata mimi nikabaki najiuliza, kujiuliza kwa nini analia. Kolo wanalia, Morrison amewaacha, we Kolo wanalia, Morrison hawatamuona, watamuona kwa Jangwani. Bado kuna Sako na yekayeya, ukija kwa Bwalia na yeye kayeya, bado wanataka eti kushindana na Yanga. Mtaweza wapi? Mtaweza wapi? Tunakwenda Arusha kwa ajili ya kubeba lile kombe la FA. Hiyo imeisha kabisa hiyo baba, hakuna wa kutuzuia kufanya yetu. Tunakwenda Arusha na lile kama basi lina waumeni, kama basi lina waumeni, kama basi lina waumeni, kama basi lina waumeni. Limeenda Arusha. Sasa Arusha pale tunaenda kupakia makombe yote afu tunayaweka pale mbele. Sasa tatizo lenu yani mkishana mnaona kama vile hey, wana roho mbaya wanatudolishia. Sasa kukudolishia. Sio kukudolishia. Yani sisi tumekusema makombe yote afu tushindwe kujimwamba fai bwana. Tushindwe kujiachia. Pale ile basi pale mbele litawekwa kombe la FM, litawekwa kombe la NBC, litawekwa kombe la Ngao ya Jamii. You know what I'm saying? Alafu tunaanza safari inaanza kutoka Arusha mpaka Dar es Salaam. Kama ile ya kutoka tu airport mpaka Jangwani iliwauma, mtakelekwa sana na mtaumia sana. Abadan aslani. Bado Yanga ni bingwa, ataendelea kuwa champion mpaka mwaka 2047. Umetaka ndivyo, hujataka ndivyo. Na sio kwamba unataka, si unalazimishwa. Kwani wewe ulipanga kukosa makombe msimu huu? Ha? Hakuna. Yaani unalazimishwa na Yanga hii. Yanga ukiangalia ilivyokamilika. Nani? Diarra. Jamaa linadaka mabomu, mishale kabla hayajalipuka tu tayari mashabiki wa Yanga tumewekwa katika hali ya usalama. You know what I'm saying? Ukija kwa Msheri unachagua tu nimweke leo Msheri au nimweke Diarra. Mambo ni bia, mambo ni wa. Yani hayo ukija hapa kwenye kamati ya ulinzi, security nini, kamati ya ulinzi inaitwa hivyo hivyo. Kilikuja na boti hicho ni lazima basi. Unaona? Tuachana nacho baba. Basi hapa ukija hapa kwenye kamati ya ulinzi unakutana na Shabani Juma, kudadadeki mia jitu lenye miraba minne. Dadadeki ukija pushi kule, sio wewe. Pushi kule, tukachukua mali mbele. Unaona? Ukija hapa sasa unakutana na Bakari Nondo, Nondo Mwamnyeto. Dadadeki. Alafu mpaka wao wenyewe wanawaza hawa Yanga waongo. Yaani huyu Bakari Nondo Mwamnyeto kweli hivi kweli huyu mtu wa Tanga huyu hamna waongo hawa. Hawa watakuwa wameenda kuchukua mchezaji Real Madrid huko au wameenda kuchukua kule PSG au hamna, tuchunguze, hatukubali. Wanataka tu wamchunguze eti jamani. Hivi wewe Bakari Nondo jamani, si yule si ni Mtanga, mtu wa Tanga kabisa jamani. Hebu acheni tena, alitoka Coastal Union jamani. Haya, ukija hapo unakutana na Dickson Job, mtoto mdogo lakini ana akili nyingi kuliko hata Maguire wa Manchester United. Mchezo nini? Wakaona Manchester wale waliomba, walikuwa wanapiga simu kwa Senzo. Hello, hello Senzo. Oh, ilikuwa sijui asubuhi ile, good morning. Oh my hi. So unajua ukiwa champion, yaani unaongea ni kwa kurelax. Oh, fine champion. Kiingereza kilichonyoka. Oh yes, we need your player. Oh, Dickson Job come here to help us Manchester United because we have no hatuna mchezaji kama Dickson Job because ukiangalia Maguire yani lipolipo tu kaja gola kuchorwa aliwiki alitaga lidonoi. Yani lipolipo tu. Oh, yani unaona hapa sasa aliongea kwa Kiingereza, mimi nimetranslate. Akamwambia okay. What are you toa bei shilingi ngapi? Wakataja mihela mingi lakini akawaambia no, hatutaki ngo, hatumuuzi ngo, hatuuzi yeyote. Hicho mnachokitaka nyinyi awasaidie Dickson Job, na sisi tunakitaka, maana tunaelekea kwenye klabu bingwa, tunalitaka kombe la klabu bingwa lije hapa nchini Tanzania. Kwani wao hao vilabu Mamelodi Sundowns wameweza wana nini? Na sisi Yanga tushindwe tuna nini? Hao Al Ahly wameweza wana nini? Na sisi Yanga tushindwe tuna nini? Na ndio maana mfano kabisa wameuonyesha hapo, ambaye amechanga karata zake, walioshuka wanashuka, waliokuwa wana yani wapo wapo tu kama libaskeli la kunolea mapanga, mavisu, vitu ya ncha kali. Liko makelele tu liko pale pale.
Likifungwa nafasi ya pili, likicheza nafasi ya pili, likishinda nafasi ya pili, lisicheze nafasi ya pili.
Poa mwanangu, asante sana.
Eh bwana, Yanga bingwa, bingwa hanuniwi.
Hongereni sana, hongereni sana.
I'm a champion. Kama ukiona sisi tunafaidi, ukiona sisi tunafaidi, you know? Ukiona sisi tunafaidi.
Golo umeona?
Hiyo ni namba ngapi?
Angalie.
Namba ngapi?
28.
28.
Huyo ndugu yangu haoni eh?
Wewe uone?
Huyo ndugu yangu haoni. Hiyo 28 hiyo, umeona?
Ndio, mara 28.
Ukiona sisi tunafaidi, tafuteni magapeni na nyewe mchole mgongoni.
Na sisi tunakuja juu mara 28. Ah, sawa, mara 28.
Alafu masuala kuliponda basi
Piga kigelegele, piga kigelegele.
eti wewe umeazima basi. Sasa una haya sawa, hata kama nimeazima. Nimeazima sawa, na cha kubebea ninacho, ninabeba kitu. Sasa wewe utaazima lile alafu unapakia nini? Unaenda kupakia nini? Takataka za Msimbazi. Kwamba saloleta GSM, oh, natoa na roho makolo. Kwamba saloleta GSM, pesa naongea, ameleta basi zuri kubebea makombe. Tena makolo wanalia kuliponda, eti tumekodi tumebeba makombe, natoa na roho makolo. Kwa basi alileta GSM, natoa na roho makolo. Kwa basi alileta GSM, tena makusudi tukatoka airport kwa Mfugale, tulipita tena pale tukashushia, yani kwa makusudi tukashuka pale Msimbazi City, wowo natoa na roho makolo. Kwa basi alileta GSM, wanatoa na roho makolo. Kwa basi alileta GSM. I love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Anunile anuna, ukinuna uwe na sababu, bingwa hanuniwi. What you say, speak, talk, yes, ask your question now.
Tumeona leo mechi ya leo imekuwa ni mechi nzuri sana kwa Yanga, imeshinda na msimu umemalizika pasipo Yanga kufungwa, na tumeona wameshindwa wachezaji wa Yanga kumtengenezea Mayele kuwa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC. Kitu gani ambacho kimesababisha mpaka Mayele kashindwa kufikisha magoli ambayo inahitajika ili achukue kiatu cha adhabu?
Mimi nikwambia kwamba sawa, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kumaliza mchezo wa leo vizuri salama kabisa. Na kizuri kinapendwa na wengi. Kwa hiyo mimi nikwambia kwamba ni kweli tulikuwa tunataka Mayele ateteme achukue kiatu, na ndio maana unaona asilimia kubwa ya mashabiki wa Young Africans ushindi wa leo sisi hatukuwa na mpango na hata kama tungetoka 7-7, ila kikubwa ilikuwa nitakuwa tuteteme, lakini yote kwa yote, na wale nao wanaopambana pale uwanjani wanakuwa ni wanaume 11, na yote anakuwa anataka matokeo chanya. Kwa hiyo kutokana na ile ukiangalia wao wote walifocus kwa Mayele, wale wachezaji wa timu pinzani au Mtibwa Sugar, you know what I'm saying? Kwa wao walikuwa wamefocus kwa Mayele kwamba hakuna hata kama tutafungwa Mayele asifunge. Kwa sababu ujue hawa wenzetu wote, yani ligi ya Tanzania yote ilikuwa imehamia kwa George Mpole. I think you understand. Kwa hiyo wale makolo wakawa wameungana na wenzao, wameungana na kina hao Mtibwa Sugar, wakaomba, wanapiga dua, jamani tunaomba George Mpole. Yanga, Yanga, maana Yanga alichokifanya baba ni ukatili wa hali ya juu. Simwambie mtu. We, tumekutana na Kolo kwenye ligi kuu. Mechi ya kwanza akajifanya kujipoteleza, tukatoa sare. Lakini ukumbuke tukakutana mara ya pili tena akajipoteleza, tukatoa sare. Ila kwenye ngao ya jamii tulimkalisha, tukabeba kombe. Nadhani uliliona kwenye ile basi letu lile basi njimu hatari. Alafu tukakutana naye kwenye FA tukamweka, tukamnyosha tena. Tulipokutana kwenye FA pale sasa ndio ilikuwa moto bwana. Wamekutana pale vijana wa Young Africans dhidi ya wazee wa Msimbazi, dhidi ya wazee wa Makuru.
Sikia mlichota mchanga.
Walipokutana, tulie wewe, tulie, tulia kwanza, usinipe maji ya kunywa, sijashikwa kiu.
Subiri nishikwe kiundo nipe maji. Basi bwana, tulivyokutana pale Arusha, naona pale Mwanza.
Mwanza mlichota mchanga.
Tulia wewe, acha uongo wewe. Mchanga wewe wapi? Wapi? Wewe uliona wapi? Kwa mkwapi maji yakijaa utapita wapi?
Wahi kuchota mchanga nasikia.
Kwa mkwapi maji yakijaa utapita wapi?
Pale pale.
Sisi Yanga tunacheza kiroho mtakatifu, tunacheza pia kwa kuzingatia haki za kibinadamu. Tulipokutana pale, kwa hiyo wachezaji wetu sisi tulitamani tuwapige, tutawafunga hata dakika za mwisho. Lakini sasa Kolo wakaanza kuleta zalao, wanaona kama vile wanatumudu, na kati wao walikuwa wanamshangilia mchezaji wao beki sijui nani yule Nonga. Unaona wote Nonga Nonga pale. Lakini sisi vijana wetu wakatulia, wakaanza wakawa wanapita sasa kwenye moyo wa Simba pale. Simba amelala chali kama mende. Sasa wachezaji wetu wanapita pale juu, wanakanyaga wanaondoka. Akaja Fiston Kalala Mayele akakanyaga kaondoka. Akaja Yannick Bangala Litombo. Unaposema Yannick Bangala lazima umalize na Litombo. You know, najua Kolo wao wanaumia wakisikia Litombo. Yannick Bangala Litombo. Basi akapita.
Basi mjomba, basi mjomba.
Alivyopita pale,
Mjomba.
akaja Feitoto. Sasa alipofika Feitoto pale, sasa unajua toto kwa mwanani hapa Zanzibar wanakuambia wana vitu vingapi? Wana vitu vitatu tu. Wana dini, wana bahari, afu wana Feitoto. Unaona? Kwa hiyo Feitoto basi alipofika pale kwenye ule moyo wa Simba. Sasa unajua tena watoto wakifika kwa wananesa nesa, naona wanaruka ruka kana bonyea bonyea. Ruka ruka pale. Alafu akaona haitoshi akakanyaga limoyo pwa. Simba chali. Kwisha. Tukarudi akaambiwa haya, kwa heri, kwa heri, mwana kwenda kwa heri. Walivyorudi huku fukuza juu kwa chanu ni wa nchi gani kasha sawa. Unaona bana. Basi tukamkalisha. Bado sisi tukawa tuko imara. Sisi ndio Yanga Afrika, hakuna timu ya kutusumbua hapa ndani, na tunakwenda kimataifa tayari tunaongeza wachezaji zaidi na zaidi. Unaambiwa pale kuna mtu yule wa chetu chetu mpwi chetu chetu mpwi.
Nani huyo?
Katika viumbe vyote vilivyoumbika binadamu kambika kuliko vyote. Najua mshajua hilo, unafanya kusudi.
Si hatumjui.
Basi
Yule anarudi nyumbani. Yule anarudi nyumbani. Mtoto wa nyumbani nyumbani.
wivu sina ila roho inauma. Sitaki bana, mimi sitaki bana. Basi bwana,
Mwananchi.
kuna Bernard Morrison, kuna hapa katikati unakuja unakutana na mtu anaitwa Aziz Kila, you know what I'm saying, Fiston Kalala Mayele. Alafu pembeni unakuja unakutana na mtu anaitwa Simon Epigod Msuva. Yani kileto kijamaa kile Bernard Morrison, unamjua tena mambo yake yale. Mzee wa kuchetu chetu anakimbia, alafu kamguu na kasusa mwe. Kati hapo. Ile ya kupanda si anapanda hivi. Anateleza, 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 anateleza na mpira. Alivyokwenda kwao akaona wapanda vichwani. Alafu anasema, oh, hey, Bernard Morrison sijui ana tabia mbaya. Wapi? Wewe ulisikia wapi? Bernard Morrison ana tabia mbaya nani? Nani? Hivi unajua kwanza hivi hao watakuwa waendi peponi. Na maana peponi hawapataki.
Mjomba.
Hawapataki peponi. Bernard Morrison ana roho gani mbaya? Bernard, hakuna mchezaji mwenye roho nzuri kama Bernard Morrison. Bernard Morrison anaujua mpira. Bernard Morrison, shikilia ndugu yangu wala. Shikilia tu unaona? Basi unaona Bernard Morrison ameisaidia Simba kufika robo finali. I think yani bila tumemaliza ligi kwa kubeba makombe yote matatu. You know what I'm saying? Love you Yanga. Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. Bingwa hanuniwi. I'm gone home. I'm gone home. Hiyo ya kwako wewe. I'm gone home. Ah, hiyo ya kwako.
I love you Yanga.
Wewe sikia hapo.
Yanga.
Ah, mimi nataka nimpe huyu hapa. Hiyo peperusha bendera. Mwanangu.
Bwana, mimi naitwa Madebe Lidai almaarufu Nabii Mswahili, na kwa sasa unatazama Msasa Online. Kokote ulipo, switch on Msasa Online kwa matukio mazuri, habari zenye mantiki, vitu vyenye tija, ila usisahau kulike, kusubscribe na kucomment. Bwana, mwanaume yeyote atakayelinga na gari la baba yake au mama yake mzazi, inatakiwa tuheshimu wanaume wenye basikeli zetu wenyewe. Msasa ni kisasa zaidi. Asante sana.